Inayoendelea hivi sasa Mashariki ya Kati imekuwa ina uwasilishwaji wa namna tofauti tofauti. Lakini leo tumesogeza swali mezani kwako mtazamaji, msikilizaji pamoja na mfuatiliaji wa Wispoti TV. Hali inayoendelea hivi sasa Mashariki ya Kati itafsilike kama vita ama uvamizi?
Mimi nakwenda kinyumbani, narudia tena Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Shabani Mrisho Gamba, ni mkazi wa, mimi nitahama kidogo, sio Mbagala, ni mkazi wa Charambe Magengeni, na hii ni kwa sababu wengi wametangulia kusema wakazi wa Mbagala. Mimi maoni yangu juu ya jambo hili linaloendelea katika Israeli, Irani na Marekani. Kwanza wajumbe wametangulia kusema mengi sana ambayo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ni kama wamenifilisi, ila na mimi nitatumia dakika chache kuzungumza mtazamo wa namna ninavyoona. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Muirani tayari amekushashinda. Ninaposema ameshinda nina maana ifuatayo. Yeye kwanza hakuwa mchokozi, sawa, ila yuko mmoja ambaye yeye alipanga mipango ya lengo la kwenda kupindua utawala uliokuwa pale aweke utawala wake. Sasa kama aliweza kufanya mipango ya kwenda kupindua utawala uliokuwepo aweke wa kwake, mpaka sasa hivi ametoa idadi ya siku zaidi ya mara kadhaa, amechemka. Tafsiri yake ni kwamba hapa mshindi ni nani? Mshindi ni Muirani. Kuna mfano mmoja huwa anapenda kuutolea ndugu yangu Maganga, na mimi ninaweza nikautolea nikiwa nasema kwamba mfano mimi labda nina mke wangu, alafu ikafika pahala wewe ukahitaji kuja kumbaka, alafu baada ya kuja kumbaka ukafosi ukafosi ukafosi, lakini mwisho wa picha ukashindwa kula mzigo. Tafsiri yake nani ameshindwa na nani ameshinda kati ya mke wangu na wewe? Manake mke wangu ameshinda. Kwa hiyo awali ya yote kwanza nimpongeze Muirani kuona kwenye hii vita ameshinda. Ameshinda kivipi? Ameshinda kimalengo, sio kivita kwa maana ya kiubavu. Wajumbe wanielewe vizuri, kimalengo, kwamba malengo ya Marekani mpaka sasa hivi tunavyozungumza hayajafanikiwa, na amekuwa akibadilisha malengo kila leo. Mara ya kwanza malengo ilikuwa ni kuweka mfumo wake. Yeye alihisi labda pengine mfumo wa pale Irani ni kama mfumo wa Venezuela wa kiutawala, kwamba anaweza akaenda pale akamchukua tu mheshimiwa tap, labda akamuua, alafu baada ya hapo akahisi labda pengine huku chini kutakuwa kuna mvurugano, ule mvurugano ukapelekea yeye kuingiza utawala wake, kitu ambacho Wairani hawana. Bali Wairani walivyo, mifumo yao ni mifumo ambayo ina, kama wenyewe wanavyosema, inashabiana shabiana au ina mafungamano na Uislamu. Na Waislamu wanasema kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Yaani maana yake imamu anakufa, anasogea mwingine, ibada inaendelea. Kwa hiyo kwa tafsiri moja ama nyingine, kimalengo, awali ya yote nasema Muirani ameshinda. Ila kimabavu au kiuwezo bado muda ni mchache na vita inaendelea, hatuwezi tukatoa utabiri kwa wakati huu, labda wajao wengine wanaweza wakazungumza. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nizungumze tu kwamba nini hatima ya hii vita inayoendelea Irani na Marekani. Na kwa nini tunazungumzia Irani na Marekani? Kwa sababu tayari Israeli ishasambaratishwa. Sasa kama Israeli ishasambaratishwa, hatuwezi tukazungumzia kilichokufa, tunazungumzia wamba wawili waliobakia kwenye uwanja wa mapambano, ambaye ni Muirani na Marekani. Sasa mimi kwa namna ninavyotazama hatima ya hii vita, kama Trump ana akili, kama kweli ana akili Trump, kama kweli ana akili, lazima kwenye hii vita hatokubali kuendelea kamwe, badala yake atarudi nyuma kama ana akili. Ila kama atumia akili zake vizuri, anaweza akakaza, lakini mwisho wa kukaza, of course ushindi anaweza akaupata, lakini ndio ile Waswahili wanakuambia jini katoka lakini shehe taabani. Yaani maana yake anaweza akapata ushindi, lakini wa ushindi wenyewe ukamwacha akiwa hoi, na hiyo hoi itamfanya Mchina awe juu, maana yake awe superpower. Sasa kama kweli ana akili hawezi kukubali akamwachia Shavu nani Mchina au superpower, ili hali yeye anaweza akatengeneza mazingira ya kuendelea kubaki kwenye nafasi, aidha kupanda kama alikuwa hayupo. Kwa hiyo ninachokusudia tu kusema hii vita inaendelea kumtia hasara kila leo, na ninaposema inamtia hasara kila leo, Mwirani yeye sehemu kubwa ya silaha zake ni anatengeneza, lakini sehemu ndogo sana ananunua, lakini Marekani sehemu kubwa sana ananunua. Sasa ogopa sana kupambana na mtu ambaye yeye silaha anatengeneza mwenyewe alafu wewe unanunua. Tafsiri yake ni kwamba mfuko ndio utakao unazungumza. Huwa kuna lugha zinatumika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa kijiweni kwamba bajeti ya Marekani ya kiuchumi wakati mwingine wanakwenda kuilinganisha na nchi zingine bila kutambua undani wa hiyo bajeti. Unaposikia bajeti inatangazwa ya kijeshi ya Marekani, lazima ujue ndani yake kuna vitu vingapi vimehusika. Inapotangazwa bajeti ya Marekani, huwa ndani yake kunakuwa kuna bajeti ya misaada ya mataifa mbalimbali, na ikiwemo nje ya misaada kuna mambo mengine ambayo sio ya kijeshi. Kwa hiyo unapopiga hesabu ya kwamba huyu bajeti yake ni kubwa kuliko nchi zingine, kwanza chukue nchi yenyewe ya Marekani zimeungana nchi ngapi? Moja, lakini mbili, hiyo bajeti yenyewe wangapi wananufaika kupitia hiyo bajeti, alafu fanya mgawanyo wa kimahesabu. Hapo utagundua kwamba bajeti sio ile ambayo watu wanaizungumzia. Na kama na sisi tungekuwa tunaunganisha bajeti mpaka za barabara kwenye jeshi, tafsiri tungekuwa tuna bajeti kubwa kuliko hii ambayo inatangazwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa upande wa awali ya yote niseme kwamba Marekani au Trump kama kweli ana akili, hii vita hawezi kukubali kabisa ikaendelea. Ila kwa sababu pengine matumizi mabaya ya akili na historia ya huyu jamaa, yeye alikuwa mcheza ngumi, na kama unavyojua wacheza ngumi wamesha huku, yani unajua wakati mwingine kwenye ngumi huwa mwisho kabisa uwezi ukapewa hata ujumbe wa nyumba kumi, kwa sababu wewe unakuwa tayari zile akili zimeshasukumwa sukumwa sana na mikono ya wapiga ngumi. Kwa hiyo inawezekana ikawa kuna namna fulani ya mapungufu. Kwa hiyo kama nayo mapungufu anaweza akakaza, lakini mwisho wa kukaza sio tu kuandamana kama walivyoandamana wa Marekani wa raia, watamchomoa kabisa, maana watajua kabisa tumempa rungu mwenda wazimu. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, na washauri wajumbe, vita sio jambo la kushabikia.
Naam.
Asili ya vita, baadhi ya wajumbe wengine wanasema vita ina faida, lakini hasara ni nyingi kuliko faida. Ninaposema hasara ni nyingi kuliko faida, tazama hizi vita zinazoendelea leo, mafuta yamepanda, nafikiri dunia nzima.
Naam.
Japokuwa kuna watu wanajifumba macho yao na wanafunika masikio yao, hawataki kukubali kwamba hata Marekani kwenyewe ambako wao wanapafagilia na kuona kwamba ilikuwa kadha kadha kadha, mafuta hayajapanda. Hawataki kuona wakati raia wanaandamana. Miongoni mwa vitu ambavyo wanaandamania ni pamoja na mafuta kupanda bei. Kwa hiyo mafuta yamepanda bei dunia nzima. Hii ni athari ya nini? Athari ya kivita.
Dakika mbili za kumalizia.
Dakika mbili za kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naam.
Mwanzo tuliambiwa kwamba Israeli haiingiliki. Yaani Israeli ilikuwa inafananishwa labda na yai ambayo ndani yake kuna kifaranga. Basi hata kija mbwa anagonga tu kwenye lile kava la nje alafu anageuza anaondoka zake. Lakini leo imekuwa tofauti na vile tulivyoaminishwa. Lakini pia hata Marekani mwenyewe mwanzo tulikuwa tunaambiwa kwamba huyu mwamba hakuna anapoweza kuingia alafu akatoka nduki. Na tumeona maeneo mbalimbali ikiwemo hapo Irani anakaribia kurudi nyuma. Ila tuna ushauri wangu kwa wasikilizaji na baadhi ya raia wengine wajaribu kutazama eneo ambalo wanapita Marekani na kuacha, waangalie, je, kwa mfano pale Venezuela, Iraki na maeneo mengine yote ambayo yeye alifanya chokochoko, vita ikatokea, alafu akakaa pembeni. Je, amewaachia maisha gani wale raia? Ukipima kwa kuchunguza maisha aliyobaki nayo wale wananchi katika eneo hilo, unatosha kabisa kujua kwamba huyu jamaa sio mtu mzuri. Sasa kama sio mtu mzuri, inatosha kuona kwamba huyu hata wale wanaofanyaga fanyaga madua na maombi wamwombee mabaya tu mwanzo mwisho. Kwa nini? Kwa sababu akishinda kule atakuja hapa, atatuacha tukiwa wabovu kabisa. Asante mwenyekiti. Kwa jina namalizia kwa kusema naitwa Shabani Gamba, aka asante.